Naam, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, na kama ilivyo ada yetu tuko hapa Mwembe Yanga kwa ajili ya kupiga stori na wadau mbalimbali wa soka. Mbele yako ni mwenyekiti mzee Jafari, kwema?
Kwema, habari za kwako?
Mungu anasaidia siwe?
Alhamdulillah.
Mzee Jafari, tuanze hapa. Kuna taarifa jana imetoka, uongozi wa Simba Sport Club umetoa taarifa juu ya mchezo nambari 184 na ukaweka msisitizo na mkazo kuwa kama ikatokea hawatoshiriki mchezo namba 184, mchezo ambao umepangwa kufanyika tarehe 15 mwezi huu Jumapili, Simba Sport Club hawatoshiriki mchezo mwingine tena. Pengine kuna hii taarifa wekundu wa Msimbazi Simba wameshachungulia kuna namna gani hapa za kupozesha mchezo na hata kughairisha mchezo wenyewe.
Hilo mimi sina uhakika sana kwa sababu haliko official. Haliko official.
Official.
Haya ni maneno tu ambayo yanazungumzwa ya mtaani. Kwa hiyo tusichukulie kuwasikiliza sana maneno ya mtaani. Kwenye mitandao watu wanaweza wakaweka vitu vya kuandika wao. Mimi nafikiri taarifa za kuziamini mimi nikiwa kama mwanachama wa Simba zile zitakazokuwa official tayari bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba itakapomwagiza Ahmed Ally ita press toa taarifa hizo, hapo ndo nitaamini. Lakini mimi nachukulia kama ni taarifa za uongo, na tunachojua sisi dabi iko pale pale tarehe 15. Kwa nini iahirishwe? Inaahirishwa kwa ajili gani?
Mwandazi kakataa.
Nani mwandazi?
Mwandazi si mwenyeji mnaocheza naye achezi.
Mwenyeji nani? Kakataa nini? Sasa kama achezi, si kuna taratibu? Si kuna taratibu? Kama acheza kufika uwanjani taratibu zinaeleweka. Mtu atanyang'anywa point 3, sawa sawa, na kukatwa point 15. Ile swala point 15 sisi kama Simba hatutaki sana kulihitaji. Sisi tunahitaji zile point za mchezo dakika 90. Sawa sawa.
Zile alama tatu.
Alama tatu. Waamuzi waende pale, twende pale, mwamuzi akatimiza nani yake kama utaratibu unavyosema wa dakika 15, amalize mpira, imekwisha. Hayo mengine ya kufungiana point 15, kunyanga kushuka daraja hayo yao wao na bodi ya ligi na TFF. Sisi hatuhitaji kujua hilo.
Ila mzee Marinyi, ukiona wekundu wa Msimbazi Simba wana publish taarifa kama hiyo, jua kuna kitu ambacho kinachoendelea. Sio mara kwa mara unaona Simba ana publish vitu kama hivyo na anatia msisitizo sana sana sana. Pengine kwenye hili Young Africans mpaka sasa hivi na bodi ya ligi anaongoza,
Anaongoza nani?
yaani yuko mbele Kasco anaongoza mpaka sasa hivi
Anaongoza nani? Yanga.
kusimamia kutokana na ule msimamo wake ambao anaosimama nao.
Na wao kama wataisha mechi na sisi tunaleta msimamo vile vile, basi wajue ligi ndio itavunjika. Wao kama hawa bodi ya ligi TFF kama watasema waahirishe mchezo, maana tutawaona kama wao Yanga iko juu kushinda wao. Sasa kuna haja gani ya kuona chama hicho? Kutoka kuna haja na chama hicho. Sisi tungeona, mimi kwa mtazamo wangu, TFF ishikilie pale pale. Mechi ipo, huja kwenda maamuzi yatafanyika. Sawa? Kesho na Mtibwa atakuja kufanya kitu kama hicho. Leo kafanya Yanga, kesho na Mtibwa naye atakuja kufanya kitu kama hicho. Sawa? Kwa hiyo bodi ya ligi itakuwa haina msimamo. Ngoja tusubiri tuone.
Ishikilie bomba bodi ya ligi.
Tusiwahukumu. Ngoja tuone mpaka hiyo Jumapili nini kinatokea. Hapo sasa tutaka kuzungumza yajayo. Lakini sasa hivi tukizungumza yajayo kabla kilichojiri hakijatamkwa na wao wenyewe bodi ya ligi, tutakuwa hatutendi haki. Tusubiri.
Miongoni mwa wapenda kandanda na wadau wa soka wakasema kwa kile ambacho uongozi wa Simba Sport Club wanachokifanya ni kana kwamba wanaingiza migogoro na mashabiki wake, manake wamewaaminisha watu wajitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa kama mchezo tarehe ikiwa iko pale pale ya tarehe 15 na mchezo wanajua upande wa pili hawaji, na Simba Sport Club wanaaminisha wadau na wapenzi wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba wajitokeze uwanjani, huku akijua kabisa mchezo haupo. Watu wakawa na connect dot. Mara ya kwanza ilifanyika kwa Berkane, mara ya pili inaenda kufanyika dhidi ya Young Africans.
Mchezo haupo. Kwani bodi ya ligi imeshakutamkia imeahirisha mchezo kupeleka tarehe nyingine?
Mpaka sasa hivi hapa wale si hawaji mzee Marinyi.
Taarifa za bodi ya ligi ziko wapi? Taarifa za bodi ya ligi zinasemaje? Za mwenye mpira wake. Zinasema tarehe 15 kuna nini?
Kuna mechi nyie na wao.
Nani na nani? Sasa sisi kwani tusiende kiwanjani? Sisi tutakwenda kushuhudia hata kama mazoezi. Baada ya mpira kwisha, timu yetu itachukua mazoezi. Tutaendelea na mengine kwa sababu tiketi tunazo tayari. Tunakwenda kutumia haki yetu ya viingilio. Tushakata tiketi tunazo. Hakuna kitu kinachotunyima sisi kwenda kiwanjani.
Kiwanjani.
Sisi tutakwenda kiwanjani kama kawaida. Kwani kwenda pale kama huyu hakuja na point 3 tukapewa, alafu pale tukaendelea na bonanza, kuna shida gani? Kuna shida gani?
Kwa hiyo mko radhi.
Kabisa, hatuna shida. Tunatekeleza utaratibu wa sheria za mpira duniani. Tunatekeleza taratibu za sheria za mpira duniani. Tutakwenda kiwanjani, tutakwenda kujaza uwanja kama kawaida. Simba ni ada yetu kujaza uwanja.
Hata kama hawapo.
Hata kama hawapo, hiyo juu yao. Hiyo juu yao. Sisi tutakwenda kujaza uwanja baada ya mwamuzi kumaliza mpambano wake, yeye atatoka, atatuacha tufanye, wachezaji tutafanya mazoezi. Tutafanya mazoezi pale, muda wa mazoezi umekwisha, tunaagana. Tayari tumefurahi. Tumekutana, familia moja imekutana pamoja. Haina shida.
Kauli za Ally Kamwe anazotoa kubishana na bodi ya ligi na TFF, unaona ziko sawa kimpira?
Haiko sawa kwa sababu mpaka dakika hii bodi ya ligi ama TFF kama haitampa adhabu kali yule mtoto, sawa, kama haitampa adhabu kali yule mtoto, basi wao wenyewe bodi ya ligi watakuwa wamejivunjia heshima wao kama wao au TFF, kwa sababu maneno anayotoa Ally Kamwe ya kuikashifu TFF, kuitukana TFF, kuitukana bodi ya ligi, wakati Ally Kamwe kwenye mpira huu hana chochote alichokifanya. Sawa, hata wale waliofanya makubwa kwenye mpira huu, wachezaji na nini, wanakiheshimu chama cha mpira, lakini nashangaa huyu anashindwa kukiheshimu chama cha mpira. Hata juzi ametweet.
Wapi? Sio anasema ukweli, kudai
Ukweli upi? Ukweli kwa mfano yeye ametweet juzi usiku, umeona pale aliposema anakwenda kulala, bado yote uchumba tunataka ijibiwe. Kwa maana yake TFF ni mchumba.
Na wenyewe walisema kama barua za posa.
Nasema hivi, yeye aliposema mchumba, maka TFF kapelekewa barua ya uchumba atakuolewa TFF. Sasa unamwachaje kwenye hizo? Ni kauli za mpira, ni kauli za maadili ya uongozi hizo. Tunaiomba TFF kwa sababu wamezoea. Mwanzo alihukumiwa wakamsamehe, adhabu ile kaelea tuna nini. Sasa amechukulia kwamba ana uwezo wa kuichezea TFF ili ionyeshe meno. Piga lungu, kabisa, tena la maana tu.
Apigwe lungu Ali Shaban Kamwe
TFF ndio kubwa, TFF inasimamia mpira. Piga lungu maisha, sawa. Aje kumtani msaidiane kushika maiki.
Aje mtani.
Kushika maiki. Hata akishafungiwa maisha Yanga anafanya nini tena? Yanga sabidi waajiri mtu msemaji mwingine. Aje huku naye ashike maiki, aje hapa anatuhoji na sisi tunamhitaji aje tuhoji.
Ila mzee Malinyi, Ali Shaban Kamwe kama anasimamia hivi kwenye miko yake.
Miko kuna utaratibu. Miko fuata protocol. Sio kutukana. Sawa, sio kuikashifu TFF. Sawa sawa. Unaposema Yanga wanasema wanasimamia miko yao. Anakwenda kuzungumza vitu hajielewi. Juzi amewapotosha wana Yanga wenzie. Amewapotosha umma wa Yanga kwamba Yanga inaidai TFF. TFF wanaweka vitu mezani. Yanga tunawadai pesa, kuna pesa nyingi. Kumbe ni maneno maneno, si matajiri maneno, wanashinda hata kulipia vibali vya wachezaji. Sawa, mpaka wanawaomba TFF, lakini bado TFF ikajaribu kuwatilia huruma. Sasa ile huruma ndio leo inawapoza TFF.
Na hapo hapo mzee Malinyi, watu wakawa wanasema kuna hilo sakata la Yanga na TFF kudaiana, kana kwamba TFF wangekuwa Young Africans wangekuwa hawaidai TFF. Tumeona risiti zingetoka, ila risiti hamna, imekuwa ni barua kwa barua.
Risiti zitatokaje kama mhasibu akuja? TFF walimwandikia barua mhasibu wa Yanga. Ndio aliotakiwa kwenda juzi. Mhasibu wa Yanga akakimbia nini kwenda? Sasa kwenda na vielelezo.
Alipeleka document.
Hakupeleka document. Mhasibu wa Yanga ndio aliotakiwa aende pale akakae na mhasibu wa TFF. Wakae chini, wafanye reconciliation. Sawa? Kwamba TFF wanadai nini, Yanga anadai nini, kimelipwa nini, kinadaiwa nini, ili tuelewe. Mhasibu wa Yanga akakimbia nini kwenda TFF? Akamtuma CEO. CEO kaambiwa kaa hapa chini. Ameambiwa kaa hapa chini. Baada ya kukaa chini, CEO kaiboga barua kakimbia. Anaambiwa ili uelezwe, tukueleze, tuanike mambo. CEO kakataa sababu hajui kitu. Na yeye ndio mtendaji wa klabu wa Yanga. Na yeye ndio mtendaji wa klabu wa Yanga, hajui kitu.
Yeye anachodai fedha, kawapelekea document pale mzee.
Kaa sasa tukuchambulie. Mhasibu alikubali tayari, japo mhasibu hakuja. Kaa chini sasa tukuonyeshe na wewe ulete vielelezo vyako. Sawa? TFF walikuwa tayari kumuonyesha. Unadaiwa hapa, hapa uliandika barua hii, hapa bado deni lako hili. Kakataa lisianikwe. Kaidambo barua kakimbia. Sasa TFF wataandikaje vile vitu? Mhasibu wa Yanga aende.
Aende aka
Tukasikia kama kweli udai ukweli madai haya na ukweli. Aende apeleke vielelezo. Sivyo vielelezo? Ndivyo vielelezo. Atakwenda kuanika vielelezo vyake, tutaviona hadharani. Tujue kama TFF kweli wanadaiwa au Yanga anadaiwa. Lakini mpaka hapa inaonekana Yanga ndio anadaiwa. Kwa nini akimbie?
Ila mzee Malinyi hajakimbia.
Kakimbia. Kwa nini akimbie?
Kama kuna yale wanasema kuna fedha ambazo alizokuwa anadaiwa, walikubaliana kila akichukua ubingwa anatakiwa akatwe. Kwenda kukata pale kuna masuala ya risiti bana, nimemkata 20,000, hii 10,000 imeenda hii, risiti zinakuwepo. Wadau wa soka tulikuwa tunachambua hilo swala la TFF, imekuwa nakatana kimya kimya tu.
Kwani mwanzo kabla ya sakata hili walikuwa tunalijua? Tulikuwa tunalijua hili swala.
Nyie ndio mmelizua, tumekaa kimya.
Kabla ya swala hili wote tulikuwa tunalijua.
Hatulijui.
Yanga ameleta hisi baada ya swala sakata hili hapa la kwamba akacheza mechi tarehe 15 akaleta sakata hili. Kipindi chote alikuwa yuko wapi? Sasa walichotaka kumuumbua aende pale. Siku moja kabla tumemuita siku ya pili mhasibu wa Yanga ndio anashughulika na idara ya fedha, aende pale wakaweke wazi, aonyeshe risiti zake. Sawa, aonyeshe na risiti zake. TFF risiti zilizokatwa hizi hapa, tunazowadai hapa. Kila Republic tuone. Na TFF nao waanike mambo yao. TFF walikuwa wako tayari kuanika vitu. Huyu mmoja akakataa.
Visianikwe.
Hataki kwenda kuzianika, ndio maana kagoma kwenda. Sasa kazi za kihesabu zitafanyikaje kama bila mtaalamu wa hesabu? Kama mtaalamu wa hesabu kaitwa ndio aliyokimbia. Anamtuma CEO, mtendaji mkuu, Mwenye timu yake ndio anakwenda.
mwenye timu yake.
Yule hajui chochote kwenye masuala ya hesabu. Hajui chochote kwenye masuala ya hesabu. Ikakimbia nini mhasibu? Aende pale tukaone. Hizo risiti wanazosema wao, TFF wataandika. Risiti hii hapa tulikukata hivi, ulidai hii, barua yako hiyo. Wote tutaona maana yake. Watu wote tutaona. Sawa, na mhasibu wa Yanga ataonyesha vielelezo vyake. Kumbe TFF kama Yanga walikuwa wanadaiwa milioni 500, TFF anadaiwa bilioni 1. Kumbe TFF inadaiwa, sisi tunaona pale TFF inadaiwa milioni 500, kweli Yanga madai yake yako sahihi. Sasa kaficha nini kukimbia?
Yanga alificha aibu ya TFF labda.
Anaficha aibu gani tayari kishaweka hadharani kwa maana anadai TFF.
Si ndio mpaka alivokabwa shingoni kabisa.
Tayari hapa hana cha kuficha. Tayari ameshasema anadai TFF. TFF amesema sisi hutudai. Sisi tunakudai wewe na bado unadaiwa. Hizo pesa unazosema wewe tulikukata kwa sababu ya barua zako mwenyewe ulizoleta tunazo. Kweli ili kwa kuudhihirishia umma, njoo mezani, mhasibu wenu, si ndio ni mwenye mafaili ya mahesabu, aje hapa tuweke hadharani za kila mtu ajue. Makasa tunaongea tu hivi, watu wanasikia kwa masikio. Tuone kila mtu ataona. Kila vitu vitaonyeshwa kwenye TV tutaona. Kakimbia nini mhasibu wa Yanga?
Kakimbia kwa mhasibu wa Yanga.
Kakimbia mhasibu wa Yanga, mhasibu wa Yanga kala unyoya. Kala unyoya tena mwingi.
Kwa madeni.
Mwingi anajua madeni atakayoenda pale aibu. Maka kama yale madeni yakienda kuandikwa pale TFF wanaodai Yanga. Pasingekuwa salama mpaka sasa hivi hapo Jangwani. Sasa hizi huko watu wanashikana mikono, wanapigana ngumi kavukavu pale.
Kumbe kuna watu wanapiga Jangwani.
Nasema hivi sasa hizi ngumi zingekuwa zinapigwa pale, mimi nawajua Yanga. Mimi nawajua Yanga. Sasa hivi zingekuwa zinapigwa pale. Sasa bosi wao alichokifanya bosi wao kumkimbiza mhasibu ili kuficha ile swali liendelee kuwa kiza kiza tu.
Kwa juu juu.
Kwa sababu TFF atatoaje vielelezo kama huyu mwingine hayupo? Lazima wote wawepo, wahasibu tuone, wahasibu kwa wahasibu sasa. Washindane kimahesabu. Unaona hii? Unaona hii? Na huyu kuna unaona hii? Unaona hii? Wote tunaona.
Sio barua.
Lakini sasa hapa inaonekana huyu wale walioanzisha ili muongo. Kalianzisha kulinywa hawezi, anakimbia.
Kalianzisha
kulinywa hawezi.
Ila mzee Malinyi kwenye ile nyie ndio mmehusika. Kana kwamba mngekubali kucheza Machi 8 tusingefika mpaka huku tulikofika mzee Malinyi. Nyie ndio masosi wa kwanza mzee Malinyi.
Kila siku wanakuambia Simba mtenda haki. Simba mtenda haki, Simba muumini wa sheria. Sisi sasa hivi ni wakubwa zaidi Afrika. Ni wakubwa Afrika. Sawa sawa. Sisi hata kama tungekuwa tunaidai TFF, wao tupige kelele. Tungekwenda mezani kwa mezani. Mezani Kwa mezani.
Kimya kimya.
Bwana hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Sio wako wana sheria, wako wahasibu wetu. Sawa. Sasa maana unapopiga hii, unapolitoa ili hadharani na wewe ndio unaidaiwa, maka unataka nguvu ya umma ikusaidie. Sasa nguvu ya umma tuko tayari. Hatuko tayari kumsaidia mtu muhuni.
Nguvu ya wananchi.
Ndio hiyo nguvu ya umma. Hatuko tayari kumsaidia muhuni, kuungana kumsaidia muhuni. Akalipe madeni yale.
Akalipe.
Tunazitaka kodi za serikali ziingie kwa TFF. Muhuni. Hatuko tayari kuwabeba wahuni. Wao ndio wanadaiwa, alafu wanasema TFF wanataka kuichafua TFF bwana. Mbona wanataka kuichafua TFF?
Wanaichafua TFF.
Wanaichafua TFF. Aende mhasibu wa Yanga akaweke vitu hadharani tuone.
Mzee Malinyi, tumalize na hili. Wewe unapenda zaidi ikitokee nini? Waje mcheze au mwende mkachukue alama tatu za mezani mtangaze ubingwa? Unapenda kipi kwa msimu huu?
Ndio maana nimekuuliza hapa. Ulipofika hapa ulianzisha mada. Mchezo haupo.
Wewe sasa nakuja kwako wewe sasa.
Ndio nakuja huko huko. Ulipofika hapa ulianzisha mada. Mchezo haupo. Nikakwambia mimi sina taarifa za mchezo kutokuwepo. Unasema umekuta barua mtandaoni, si ndio? Nikasema bado hiyo barua inataka ni fake. Mimi ninachokiamini official. Sawa? Kutoka ndani ya klabu ya Simba itakapotamka ndicho hicho. Kwamba bwana jamani, Au official kutoka bodi ya ligi kwamba tayari mchezo tumeuahirisha. Nafikiri msemaji wa bodi ya ligi atakaa hadharani na media kuahirisha mchezo. Sawa sawa. Pale tutajua kama mchezo kwa tarehe 28 umeahirishwa. Lakini hizi taarifa za mitaani mitaani mimi huwa siziamini.
Tuje kwako mzee Malinyi.
Sasa nakuja hapo hapo.
Unapenda nini?
Nakuja hapo hapo.
Waje mcheze, waje au wasije, mchukue alama tatu za mezani mtangaze ubingwa.
Mimi vyovyote atakavyofanya yeye, akija nitafurahi zaidi kwa sababu ni mfunge.
Mzee Malinyi wana kikosi bora hao.
Akikataa hata mwenye kikosi bora anakimbia, mbona anakimbia?
Wanaogopesha hawa.
Mbona anakimbia? Ana kikosi bora, mbona anakimbia? Tangu tarehe 8 anakuepa kwa, mara kafunga milango, mara kaweka mabouncer, mara kachukua wahuni huko, mara kaweka defender zimezuia geti, mara hivi. Unaona? Sasa wanaanza kujiumbua wenyewe. Oh, sijui Kasongo katuambia kuna mtu mkubwa wa serikali piga simu nani? Mtajeni basi. Au
Kigogo. Kigogo.
Kigogo.
Wewe unadhani angekuwa nani hiyo Kigogo?
Atajeni majina. Picha inaonekana kabisa. Picha inaonekana. Akamtaje tu. Lile gari lililokaa pale mkubwa wao wanamuelewa ni mjumbe upande gani? Gari lililokaa pale mlangoni kuzuia basi la Simba.
Kondo yule.
Akamtaje tu, aende akamtaja akamweka hadharani. Kwa sababu bado anasema kwamba alipigiwa simu kuzuia Simba wasiingie, maana yake yule mtu ana mapenzi na Yanga, kwa maslahi ya Yanga. Kwa pale ufaidika ni Yanga. Ili Simba asiingie.
Kafaidika Yanga?
Kafaidika Yanga.
Kiaje mzee Malinyi?
Mageti yasifunguliwe.
Hapo
Simba alikwenda pale kutokufunguliwa mageti au kufungua mageti?
Tukumbuke kikosi cha Simba Che Malone alikuwa anakosekana na Musa Kamara Pinpin.
Hizo ni rumors tu. Hayo ni maneno mengine ya mitaani. Hayo ni maneno mengine ya mitaani. Simba imesajiliwa wachezaji 30. Kila mchezaji amesajiliwa Simba ni bora. Ana uwezo kucheza mechi yoyote, hata ukimletea Real Madrid Atacheza, akipangwa atacheza.
Anaweza akacheza.
Na ndio maana amesajiliwa Simba. Sawa, amesajiliwa Simba. Sasa haya maneno sio Che Malone hakuwepo, ndio maana Simba alikimbia. Haya ni maneno ya maneno ya kejeli kejeli ya utani wetu Simba na Yanga tumevizoea. Sawa sawa.
Mzee Malinyi hujanijibu, unapenda nini? Waje au
Mimi napenda aje, na Yesu ndio kumwambia haji. Utamlazimisha? Yeye kasema aje. Mimi nimemwambia aje. Kwani ilipoahirishwa hii mechi, waliposema mechi tangu tarehe 15, mimi tangu nimemaliza mechi na Singida, mimi niko nyumbani, si bado niko kambini najiandaa na dabi. Si bado niko kambini najiandaa na dabi. Na sizungumzi kitu chochote kile. Si bado tuko kambini najiandaa na dabi. Sasa nitasemaje sipendi aje? Mimi namtaka.
Unamtaka?
Yaani namtaka. Yaani namtaka.
Na ALLY Kamwe akasema wanautaka sasa hivi.
Aje.
ALLY Kamwe akasema wanautaka.
Kwani siutake? Yeye kama alinifuata mpaka Bunju. Sasa alinifuata mpaka Bunju siku ya pili. Sasa alikuja mpaka Bunju. Sasa leo anakimbia nini? Mara alete madeni, mara anatafuta madeni kuyatolea hapa.
Akimbii.
Sio mahala pake. Kwa mechi ya tarehe 15 sio mahala pake madeni.
Sio muda wa madeni.
Yeye angesubiri. Twende pale tukaminyane pale vizuri tu. Tukimaliza pale sasa ligi imeisha. Sasa wadaiana TFF. Si vyombo vipo vya kuidai TFF. Sasa unataka kupitia mgongoni kupitia hapa Simba mechi hii ili upate huruma? Aje pale namtaka.
Unamtaka.
Yaani namtaka kweli kweli rafiki yangu.
Okay, shukrani.
Asante sana.